Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuichukua Makka maarufu, walipoingia waliingia bila kupigana, bila kudhulumu, bila kufanya jambo lolote, wakaichukua Makka na wakaizunguka AlKaaba, na baadaye wakataka kuifungua AlKaaba, lakini na ufunguo wake ulikuwa mmoja katika makufaru ndio alikuwa nao, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Ali na mmoja katika sahaba, nendeni kwa huyu mtu mwenye funguo AlKaaba aende akauchukue. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa pale kuwa na masahaba wale walikuwa pale katika Makka katika AlKaaba, Saidina Ali akaenda kuchukua ufunguo kwa huyu mtu alikuwa nao, akakataa kutoa ufunguo sababu alikuwa kufara. Akamwambia, kama hutaki kutoa ufunguo tutakuua sisi. Kwa hivyo akautoa ufunguo kwa nguvu. Wakarudi wakachukua ufunguo, wakafungua AlKaaba, wakatoa masanamu yote kama inavyojulikana maarufu, likasafishwa AlKaaba lote ndani, unafahamu. Na Saidina Bilal akaita adhana. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawanadi Makureishi wote, je, siku ya leo mnafikiria mimi nitakufanyia nini? Wakamjibu, ya Rasulullah, wewe ni mtoto wa akhu wetu, utatusamehe. Akaambia, mimi nishakusameheni nyote, na kama ilivyokuwa akawasame wote. Mambo yote yaliyofanya yaliyotokea Maka, kila mtu anajua, miaka 13 aliyopata Mtume sallallahu akasame wote. Baadaye pale pale akateremka Saidina Jibril alayhi salatu wasalam na wahi, akamwambia Mtume Muhammad sallam, huu ufunguo AlKaaba mrejeshee mtu yule yule alokuwa nao mwanzo, ule ufunguo mrejeshee. Subhanallah. Na ufunguo huu atakuwa nao yeye na aila yake huyu mtu akifa mpaka yaumu kiyama. Pale pale Mtume Muhammad sallam akamwambia Saidina Ali, ufunguo rejeshi, umeteremka wahi, akamrejeshee mtu yule yule, akamwambia mtu yule mrejeshee. Saidina Ali akatoka akamwendea yule sahaba, yule alikuwa kufara, alikuwa bado hajasilimu, akamwambia amekuja, kama unataka nini Saidina Ali, ufunguo ushakupa. Akamwambia nimekuja, nimekurejeshea ufunguo huu. Akamwambia Saidina Ali, ulikuwa hapa unakuja unataka kunipiga mimi, kuniua kwa sababu ya ufunguo, vipi unanirejeshea ufunguo? Akamwambia umeteremka wahi, Allah subhanahu wa ta'ala katoa amri kwamba huu ufunguo wewe ni dhamana wal Kaaba, ufunguo utakaa na wewe huu, na ufunguo huu ukifa wewe utakuwa katika aila yako mpaka yaumu kiyama. Basi pale pale alitoa shahada, jambo la mwanzo, na jambo la pili akamwambia nipeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema mambo haya, tazameni mambo haya. Sasa hao huyo mtu unamuona katika hii video anaingia sasa hivi wanafungua video, ni aila yake mtu yule yule, unafahamu, anokamata ufunguo ndo huyo mbele unamuona huyo, unafahamu, anakwenda na ufunguo, kuna ufunguo AlKaaba. Ufunguo huo huo hakuna mtu yoyote anaweza kuchukua. Umekuja Khulafa Rashidin miaka 40 toka Saidina Abubakar mpaka Saidina Ali, hakuna mtu aliochukua. Wamekuja maimamu, wamekuja tabiini wote, hakuna mtu aliochukua ufunguo huo. Umekuja Othman Empire, umetawala Saudia, falme ngapi? Falme ngapi? Tatu. Ufunguo huu wanao aila watu wale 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 wa yule sahaba yule alikuwa na ufunguo yule yule mpaka hii leo, na serikali ya Saudia inamlinda huyo mtu mwenye ufunguo mpaka sasa hivi, nyumba yake unafahamu katika security analindwa. Wakati wa ufunguo AlKaaba lazima akachukuliwe yeye, lifungue AlKaaba. Ufunguo AlKaaba hafungui mtu yoyote isipokuwa anafungua yeye na analifunga yeye, alafu polisi wanamchukua askari security mpaka nyumbani kwake. Tazama miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala hii, miaka 1400 ufunguo ipo katika aila mtu yule yule. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kumteremshia Mtume Muhammad wahi. Hii ni dini ya kweli, kila kitu kimekamilika. Jamani, tujue athari za dini, kila kitu kimekamilika. Tazama ufunguo hawezi kuuchukua serikali ya Saudia, wala mfalme hawezi kufungua AlKaaba, lazima akachukuliwe mtu yule yule aliyotoa amri Allah subhanahu wa ta'ala afungue AlKaaba. Hii ni miujiza mikubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko mpaka hii leo. Tazameni mambo haya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anaweza kuchukua ufunguo isipokuwa aila ya watu hawa, na akifa yeye anachukua mtu mwingine katika aila yake mpaka siku ya Kiyama. Shukran jamaa, jazakallahu khair, wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.